A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia pasi na kuwasahau kuwaombea dua mashekhe zetu, wazazi wetu, ndugu zetu na Waislamu wote kwa ujumla, kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao wao pamoja na sisi, amin. Kwa hakika tumeonelea tukumbushane kunako hikma ya funga ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio tuseme kwamba funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ina hikma nyingi sana, na pia inazo fawaida kubwa, inazo pia sunna na adabu nyingi, lakini kwa sharti idha arafaha almuslimu wataadaba biha, Muislamu atakapozifahamu na akajiadabisha kwazo, itakuwa yeye amefaulu kukamilisha hii nguzo kubwa miongoni mwa nguzo za Uislamu. Na itakuwa amepata yeye fawaida katika funga na ubora ambao mwapokelewa katika Qur'an tukufu na mwenendo sahihi wa Mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia katika jambo la kwanza, hikma na faida ya funga. Neno funga ni ibada tu, yataqarrabu biha al-abdu ila rabbihi bitarku mahbubatihi almajbulu ala mahabbatiha min at-ta'ami wash-sharabi wan-nikah. Hii funga ya mwezi mtukufu Ramadhani ni ibada ambayo inamkaribisha mja kwa Mwenyezi Mungu katika kuacha yale yote anayoyapenda ambayo ameumbiwa nayo ndani ya nafsi yake au mambo ya kimaumbile, juu ya kuyapenda kutokana na chakula na kinywaji na kufanya tendo la jimaa. Makusudio ya dhati katika kuacha kwake vile anavyovipenda katika chakula na kinywaji na lile tendo la jimai, tena mchana mzima katika mwezi mtukufu Ramadhani, liyenalu bidhalika lidha rabbahu, ili apate kutoka na kuacha radhi za Mwenyezi Mungu na kufuzu katika ile nyumba yake ya milele. Na hapa inabainika kutokana na jambo hilo ile athari ya yale mapenzi yake kwa Mola wake, manake anaonekana wazi kwamba anapenda Mwenyezi Mungu kuliko hata yeye mwenyewe anavyojipenda ndani ya nafsi yake. Lakini pia kwa kuacha chakula chake na kinywaji chake na tendo la jimai, hapa inafidisha dalili ya wazi juu ya yeye kupendelea zaidi ya akhera kuliko dunia. Lakini pia katika funga, moja ya hikma yake kubwa ni mumarasati dhabtu nafsi wa saitaratu alaiha. Kujifunga inapatikana kuipa mazoezi nafsi na kuitawala juu yake na kujihukumisha ndani yake na kuufunga ule mkanda wake katika kuelekea kuyafanya yale mambo ambayo ndani yake kuna kheri na uzuri na kufanikiwa katika dunia na kesho akhira, mpaka akafikia huyu Muislamu, huyu mwanadamu akawa na subira ya kuisubirisha nafsi yake juu ya kutenda matendo yaliyokuwa mazuri na kuacha yale mambo yote ya shahawati kuhusiana na swala zima la mfumo mzima wa matamanio.
Lakini pia hukumu nyingine, kwa maana hikma, kwa nini tunafunga Ramadhani, kwamba ifunga ya Ramadhani annahu sababu litaqwa, ndiyo sababu ya kupata uchamungu. Idha qama saim biwajibu siyami, kwa sharti tu ataposimama yule mfungaji katika atakapoyasimamia mfungaji kutekeleza yale yaliyokuwa wajibu kunako ile funga yake, kama Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, kwamba enyi waumini ambao mnatekeleza amri zake mkajiepusha makatazo yake, mmelazimishwa juu yenu kufunga, mmeandikiwa juu yenu kufunga kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu, makusudio kupitia hiyo funga ili mje kuwa au ili mje kupata ule ucha Mungu. Kwa hiyo fasaim maamuru bitaqwa Allahi azza wa jalla, yule mfungaji anakuwa yeye ameamriwa, amebebewa na yule ucha Mungu wa kumtii Allah, nako ni pale atakapotekeleza amri zake na akajiepusha na yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala yeye ameyakataza. Wadhalika, na jambo hilo, huwa almaqsudu al'azam bisiyam, ndio kusudio kubwa zaidi la funga ya Ramadhani, ni watu watekeleze amri zake na wajiepushe na makatazo yake. Na wala hayakuwa makusudio ya funga ya Ramadhani taadhibu saimi, ni kumwadhibu ule mfungaji bitarki al-akli wa shurbi wa nikah, kwa kuacha yeye kile chakula chake na kinywaji chake na lile tendo la jimaa. Sababu Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, man lam yada qawla az-zur wal amal bi wal jahr falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amu wa sharabu, yote yule ambaye asiacha zile kauli, kwa maana yale maneno machafu na vitendo vichafu na mambo yote ya kipuuzi, ana kwa Mwenyezi Mungu haja ya yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza juu ya himizo ya kukaa na kufanyia umuhimu kwamba mtu akiwa ndani ya funga hakikishe sana anajiepusha na kila aina ya michezo ambayo itampelekea yeye kukaa na kuharibu ile funga yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa insha Allah tumwombeni Allah tuwafikishe, tudumishe na atupe malipo yaliyokuwa bora na tutakabalie funga yetu, na insha Allah tutaendelea katika darsa.